Halmashauri hii kati ya mkoa wa Songwe ndiyo yenye wizi mkubwa, yaani inaongoza kwa ufisadi wa fedha. Nataka nimwambie mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wizi upo aina tatu. Aina ya kwanza ni fedha cash. Wenzangu wanasema fedha mbichi. Sasa mimi nilikuwa nadhani labda sijawahi ona zinachemshwa kama karanga. Mimi nilikuwa nadhani ni wizi wa fedha, wanaiba fedha kashi tena kwa wingi. Sehemu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni fedha za miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa mkoa angeenda baadhi ya miradi humo anaweza kalia. Mwenyekiti, mkuu wa mkoa, tumesema sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, genge ambalo lipo hapa Mbozi la watumishi wezi tunalo, mimi nalijua, na nikipata nafasi nitamueleza mkuu wa mkoa. Na ndio maana hata mkurugenzi akija mzuri lazima abadilishwe, kwa sababu ni genge kubwa, ni la muda mrefu. Kuna wizi wa kupindukia hapa mkuu wa mkoa. Hivi tunazungumzia hizi hela za kahawa kila mwaka zinaibiwa. Hivi tumeibiwa milioni 180, lakini kwenye taarifa yake huyu mwenyekiti, mkurugenzi mwenyewe anaficha kwamba wizi haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wa mkoa, naomba hao waliohusika kama nabisha pelekeni TAKUKURU, mimi nitasaidia TAKUKURU kutoa ushahidi na vielelezo. Asante.
Shukuru sana Mheshimiwa mjumbe aliyezungumzia genge la wezi na yuko tayari kutoa ushahidi, kutoa ushirikiano. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hilo uliloliagiza kwamba utaanza kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Kuna taasisi nyingi zinazohusiana na masuala haya ambalo naamini kwamba kwa kutumia matamko haya yaliyotamkwa hapa tayari wamepata kazi, wana kitu cha kufanya na wao. Haiwezekani wezi wawepo Mbozi na taasisi zingine zinazoshughulika na wezi wapo tu, tayari wamepata kazi ya kulifanyia hili, ili tuweze kuwabaini hao wezi na haki iweze kutendeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitamke na mimi kwamba waheshimiwa wangu wamesema wananipenda sana, hata mimi nawapenda sana, nawapenda sana tena sana. Na vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeagiza kazi iendelee, na mimi nitaendelea kuchapa kazi, nitaendelea kuchapa kazi mpaka hapo litakapotamkwa vinginevyo. Kazi nitaendelea kuchapa kama kawaida. Ikifika tarehe ya vikao tutaitishana kama kawaida, tutafanya vikao vyetu kama kawaida kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Tuna pesa ambazo ziko kwenye halmashauri, kuna miradi ambayo inaendelea, kuna shughuli ambazo ziko kwenye halmashauri hii ambazo zinatakiwa kuendelea. Hizi shughuli lazima ziendelee na yeye akiwepo, yupo mpaka yatakapotolewa. Hamna mamlaka ya kusema asifanye kazi. Yupo mtu mwenye. Naomba mwelewe vizuri sheria na taratibu za nchi, msikilize vizuri kabisa. Mpaka kabla yule hajasema, hakuna mtu mwingine anayeweza kumtoa, si ndio? Muzingatie hiyo, msianze taarifa hapo, hakuna taarifa. Kwa hiyo wakati huo mimi nataka utulivu, lakini nataka na kazi ziendelee kama salamu yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema, kazi ziendelee. Kwa hiyo mkurugenzi, kazi ziendelee, waheshimiwa madiwani, kazi ziendelee, na zile kamati zifanye kazi. Kuna mambo hapa mmeyazungumza, mimi nilikuwa siyajui, na mimi leo hii, kesho nitakuwa na TAKUKURU kwamba kuna genge la waizi Mbozi. Naomba Mungu nipate muda na mimi niaminiwe huko, nipate muda wa kukimbizana na hili genge. Na uzuri mheshimiwa diwani amesema yuko tayari kutoa ushirikiano. Basi sisi hawa tutawafukuzia, kwa sababu hawa ndio wanaosababisha pengine haya yote. Mimi nimekuja hapa nikaletewa mkurugenzi kazi mbaya.
Tukafanya naye, tukaenda naye, na yeye ikafika mahali short ikatokea. Sasa mimi kuendelea kufanya kazi, kumbe kuna uovu fulani upo, alafu mimi siugundui wala siushughulikii, ni weakness kwangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiyo taarifa, na mimi nitakwenda kuifanyia kazi immediately. Ningependa sana nikutane na nyinyi hivi karibuni, lakini mimi ni mkurugenzi kesho na Mheshimiwa DC upo hapa, kesho nikutane na wafanyakazi wote wa halmashauri ya Mbozi. Yamkini na majambazi mengine pengine yako kule. Yamkini yapo kule majambazi. Sasa tuanzie kusafisha ndani ya nyumba tupate taarifa. Kwa hiyo nitafanya hivyo. Mwenyekiti wa halmashauri, mimi kwa kweli niseme hayo ndio nayoweza nikahitimisha nayo. Nashukuru sana kwa michango yenu.